All the time. Utu wetu.
Na tukiachana na hayo, azma ya serikali kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2032 ili kukabiliana na athari mbaya za mabadiliko ya hali ya anga yanayoliacha taifa kwenye hasara kubwa kufuatia kiangazi kikali na mafuriko. Baada ya uzinduzi yamepigwa jeki baada ya uzinduzi wa kisima cha maji katika kituo cha mafunzo cha Kiganjo huko Nyeri, kitakachotumika kwa matumizi ya kawaida pamoja na matumizi ya kunyunyizia miti maji iliyopandwa katika eneo hilo. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkewe waziri mkuu ama waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, ambaye pia ni waziri wa masuala ya nchi za ughaibuni, Tessie Musalia, amekiri kuwa kuna haja ya taifa kukimu mahitaji yake ya maji ili kujistiri dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Is actively contributing to climate resilience by providing sustainable and localized water solutions. The boreholes will reduce dependency on external water supplies and mitigate the impact of water shortages caused by changing weather patterns.
To date, the tree planting and restoration campaign at this great institution has seen over 15,300 exotic, indigenous and fruit tree samplings planted within the college. The nursery currently has 40,000 tree samplings. The college has since donated 28,400 tree samplings.